Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nikaona ipo sababu, ipo ulazima, nafasi na wakati ndio huu wa kusema jambo. Ndugu waandishi wa habari, nipo hapa kwa niaba ya vijana wote wazalendo wa mkoa huu, vijana wajasiriamali wadogo kwa wakubwa, wafanyabiashara, wakulima, mama ntilie, wamachinga na wote. Kwa niaba yao mimi ndio mwenyekiti wa vijana wa chama hiki tawala. Kwa muda mrefu UVCCM mkoa wa Dodoma kama sehemu yenye hatima ya kisiasa nchi hii, tumekuwa kiunganishi cha fursa kutoka serikali kuu kwenda kwa vijana. Tumekuwa mabalozi wa kweli wa serikali yetu, tumekuwa tukiishauri pale panapobidi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, leo niko mbele yenu, bila shaka mnafahamu, mnasikia, mnaona juu ya mambo mengi yanayoendelea sasa nchini kwetu. Ndugu waandishi wa habari, sikupaswa kusema sana kwa sababu tayari mkuu wetu wa nchi alishasema, na mkuu wetu wa nchi, amiri jeshi mkuu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akisema anakuwa amefunga ajenda. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa nikaona ipo sababu ya kuja kuzungumza kama kijana mzalendo, kada mtiifu, mwenyekiti ninayewakilisha makundi yote hayo tajwa niliyoyasema, ambaye ni kutoka Chama cha Mapinduzi, kuja kusema kwa niaba ya vijana wa mkoa huu, lakini nije kusema kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa huu pia, lakini ni mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Tanzania Bara na Visiwani. Kwa niko hapa kwa nafasi hizo tatu, na nitoe wito, kauli nitakayoitoa iwe sehemu pia ya shinikizo la vijana wote nchi nzima, bara na visiwani. Ndugu waandishi wa habari, niko hapa kwa ajili ya mama Tanzania, niko hapa kwa ajili ya mama yetu ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimetafakari kwa kina sana, shikisha Mungu wangu kwa kina, nimeingia kwenye toba, mimi ni Mkristo, tafakari sana, kuomba Mungu anipe hekima, anipe maneno sahihi ya kuzungumza na kufikisha ujumbe ambao vijana wa mkoa huu wanao kwenye vichwa na ufahamu wao. Ndugu waandishi wa habari, kwanza tunasikitishwa sana sana na hali inayoendelea nchini. Tunasikitishwa sana na kauli ya baba yetu. Kwetu alikuwa ni mlezi mkubwa ndani ya mkoa wetu wa Chama cha Mapinduzi, mkoa huu wa Dodoma. Kwetu alikuwa ni mlezi wa jumuiya zetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dodoma. Kwetu alikuwa mshauri wetu. Kwetu alikuwa mtu mwenye kuonesha dira, mtu mwenye kuleta matumaini kwa vijana na wanachama na wananchi wetu wa mkoa wetu wa Dodoma. Kwetu alikuwa ni mtu wa kutupa mwanga. Kwetu alikuwa ni mtu mwakilishi kwenye vikao vikubwa vya kitaifa, kwa kuwa alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwetu alikuwa ni taswira ya kioo cha mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwetu alikuwa ni kwa niaba ya maono ya mwenyekiti wetu ambaye ni rais. Binafsi nasikitika sana. Nasikitika sana kwa sababu hatujategemea. Nasikitika sana kwa sababu tulitegemea aendelee kulinda heshima ya chama na serikali na wananchi wake. Binafsi nasikitika sana kwa sababu tulitegemea aendelee kulinda heshima ya chama, serikali na ngome. Dodoma ni ngome. Niwarudishe kidogo. Alikuwepo Chief Mazengo. Mazengo alikuwa ni the paramount chief of Gogo tribe. Na mimi ni declare interest. Mwalimu Nyerere alikataa ukabila. Lakini ni mbaya sana kwenye speech ya kiongozi kuingiza content ya ukabila. Ndugu zangu, mimi ni Mgogo na sijachaguliwa kwa sababu ya ugogo. Walionichagua wameamini na utashi na uwezo wa kuwa sehemu kwa niaba yao. Sasa nina masikitiko makubwa kwa sababu heshima ya Wagogo, heshima ya mkoa wetu ilianza toka kwa Chief Mazengo. Mazengo alikuwa ni the paramount chief of Gogo, chief wa machifu wa Magogo.
Alikuwepo na alikuwa ni miongoni mwa chifu ambao alimwapisha Mwalimu Nyerere. Hakuna asiyejua historia ya Mwalimu Nyerere. Kwa ufupi, unaweza ukaona ni kwa namna gani Mazengo, Ugogo, taifa hili, Dodoma, ngome ya Chama cha Mapinduzi, to mention the few. Sasa leo tunasikitika kwa sababu tumeona baba yetu na mlezi wetu akionyesha dosari. Sijajua kitu gani kimemuingia, sijajua ni upepo gani mchafu umepita, sijajua ni jambo gani limemsibu, sijajua ni kitu gani kinaendelea, lakini kwetu ni masikitiko makubwa sana, kwetu ni msiba mkubwa sana, kwa sababu uliyemtuma hajaenda, hajaleta ujumbe. Sasa vijana tunakwenda wenyewe, kwa sababu uliyemtuma kaishia njiani. Kwa heshima kubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa, baba yetu amekosea sana, baba yetu ametuvunja moyo sana. Mama yetu alipaswa kuheshimiwa, mama yetu alipaswa kupewa nafasi afanye yale ambayo Mungu amempa. Kiongozi anachaguliwa na Mungu. Katiba imemweka hapo Mheshimiwa Rais Mama Samia, wala sio mapenzi, hajaingia hapo kwa sandakalawe. Sasa leo tunapoona baba yetu tuliyemheshimu sana anakuwa sehemu ya kumhujumu mama yetu, tunasikitika sana, kwa sababu tunakwenda kumvua nguo baba yetu. Uniwie radhi baba yetu, niwie radhi sana wananchi wa hapa, tuna budi. Baba, umemvua nguo mama, baba hatutokuacha salama. Baba, umetoa heshima ya mkoa wetu, tunaomba uendelee kulinda heshima ya mkoa wetu. Namna pekee ya kulinda heshima ya ngome hii ya mkoa huu wa Dodoma, baba, tunakuomba sana, hautokuwa wa kwanza, hautokuwa wa mwisho. Tunaomba baba upumzike kwa amani, tunaomba sana upumzike kwa amani baba. Kwa kweli umetufedhehesha vijana wazalendo, umetufedhehesha wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Tanzania kwa ujumla. Baba, tunaomba upumzike kwa amani. Tunaona kila zama na kitabu chake, kasi hii hauendani nayo baba. Tunatambua mambo mengi uliyoyafanya ndani ya bunge letu, tunatambua mchango mkubwa uliotuletea ndani ya nchi yetu, tunatambua sana baba. Tunaomba upumzike ili tukukumbuke kwa mema. Kuendelea kukaa hapo baba, tutasahau mema uliotufanyia. Kwa kweli nazungumza haya kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tunakuheshimu, tunakupenda, lakini mama tunamheshimu zaidi. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa tunamheshimu zaidi, na tutalinda heshima yake kwa gharama yoyote, na huo ndio utamaduni wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tupo kama sehemu ya vijana ambao tunaokwa, ikimpendeza Mungu, kuwa sehemu ya kulisaidia taifa letu. Tumeona tusikae kimya. Ukimya wetu ulikuwa ni kutafakari, kumwomba Mungu atupe hekima, tuje na maneno sahihi ya kuzungumza, kukuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana baba upumzike. Tunaona kuendelea kukaa hapo baba kutatufedhehesha, kutatutia doa, kutaondoa historia nzito iliyotukuka ndani ya mkoa wetu, sio tu kabila, lakini taifa kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, niseme tu hakuna asiyefahamu nini maana ya dola, hakuna asiyefahamu nini maana ya kujiuzulu. Walikuwepo watu wengi nchini waliofanya hivyo, walikuwepo watu wengi na walifanya hivyo kwa nia njema na kwa moyo mkunjufu ili kulinda heshima. Na sisi tunakuomba vijana wazalendo, baba yetu pumzika, utajistiri wewe na familia na wote wanaokuheshimu na mkoa wako. Baba, umeshindwa kwenda na kasi ya mkoa wetu, umeshindwa kwenda kasi ya Mama Samia. CCM oye! Najua hamwezi kuitikia ndugu waandishi wa habari, lakini hiyo ni kuonesha ni kwa namna gani hata mimi nimefadhaika, nimehisi naongea sasa na wanachama. Lakini kwa kuhitimisha tu niseme Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ni bora mikopo kuliko misaada ya bure. Ndugu zangu, sitaki sana kuingia ndani, lakini hakuna asiyejua nini maana ya transformation. Tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunajua tunapokwenda.